Kwa majina naitwa Mohamed Ali, naishi upande wa Barnabas. Jana usiku saa 6 kulitokea moto ambayo iliwaka kwa lori moja hapa nyuma na lori saba ambazo ziliungua. Mpaka tulikuwa tunaona tutadedi, tulikuwa tukufe, lakini Mungu alituokoa. Tunashukuru Mungu.
Pengine unadhani chanzo cha hiyo moto ni nini?
Ukweli sisi wakazi tujui nini ilianza, lakini tu kuliungua, kukachomeka malori, watu wakaungua.
Watu wangapi waliungua?
Mtu mmoja ambaye ndo aliungua.
Alikuwa wapi? Ni dereva ama?
Huo alikuwa anaendea mafuta akaungua.
So aliona trailer inachomeka akaanza
Ilikuwa imezimwa, akaendea mafuta. Akachomeka pale akiendea mafuta.
Ni sawa.
Lakini haikukuwa siku mzuri, ilikuwa siku ya nuksi sana. Serikali kuja saidi yetu, Ruto. Ambia Ruto kuja saidie huku majenzi. Tunaumia. Ruto kuja hii side na gavana kuje bado na MP.
Ni sawa. Sawa. Mwingine mwenye anaweza ongea kuja akuja.
Si ndio? Wakuje watusaidie sisi majenzi.
Sawa, sawa, sawa. Utaelezea tu
Aha, mnataka ni?
Unaanza tu kwa majina alafu unatuelezea.
Ndio mngeniambia venye nitaanza.
Haya, ni sawa.
Utaeleza fire ilianza saa ngapi,
Saa ngapi?
Aha.
mkapata ripoti vile mlirespond, the magnitude ya hii moto ilikuwaje, any casualties ama injuries.
Oh. Mhm. Okay. Okay, kwa majina naitwa Patrick Kabwe. Nafanya na idara ya wazimamoto na uokoaji kama Chief Fire Officer. Moto huu ulianza mida ya saa 8 ya usiku, na wakati tulipigiwa simu tulikuta imeanza kushika na imeanza kushika magari mengine. Ilianza kwa gari moja la mafuta na ikasambaa kwa hizo magari mengine yote matano. Tumejaribu kuzima, tumesaidiwa na mashirika mengine kama tulikuwa na kitengo cha wanajeshi, tulikuwa na watu wa pipeline na pia watu wa comply. Moto ulikuwa mkubwa sana, lakini tuliweza kudhibiti vizuri kabisa. Majeraha ambayo yametokea baada ya moto kuzima, pakawa na watu wachache wanataka kufyonza mafuta kwenye gari, na mmoja wapo amepata majeraha, lakini si mabaya sana. Polisi wamedhibiti eneo na kila kitu iko shwari sasa. Kwa saizi tunafanya jinsi ya kuweza kutoa mafuta yaanze kuwekwa kwa gari nyingine ndio area iwe salama.
Pengine ukielezea hiyo issue ya moto ulizimwa, alafu tena wakarudi kuchota wakachomeka tena. Venye walichota ndo moto ukawaka tena ama?
Yeah, tuko tumeuzima kabisa, alafu wakaanza wakataka kufyonza mafuta, ndio hatukujua mahali ignition ilitokea na wawili wakashikwa na moto, lakini tukawasaidia na wamepata majeraha madogo.
Na labda drivers walikuwa karibu ama?
Madereva.
Ilikuwa wewe lugha yoyote tu.
Yeah, I am Andrew Muze and a witness during last night's incident. We were shocked as we were doing about our things. I'm a biker, and all of a sudden there were shouts, but it followed the loud bangs. It's an incident that sent some shockwaves to us, and in as much as there was enough security, at least there were no casualties. We thank God for that. But we appreciate that people, they stayed safe. They never came close to the fire. We appreciate also the people who came in to help. Yeah.
At what time did the fire start?
It happened basically at 2:30 a.m. in the morning. Yes, it was 2:30 a.m. in the morning. And it proceeded until 4 in the morning when the fire was extinguished. Yeah.
Maybe how many casualties, if you have any idea?
As of now, we will await for the report because we don't know who got injured, because most of the people, the drivers and all the people who are around, they were not there. Yeah.
How many of them? How many people were taken to hospital?
Yeah, so far, I'm not so much aware how many people are taken to hospital. For those who got the survivors, that is.
And maybe the cause.
Ni watu wawili peke yake.
Do you know even maybe if there's The cause of the fire.
The what? Basically, we are not yet sure unless the people who were there, the first people who were saved, they can at least tell us what happened. But yeah.
Today, this morning at around 2, we received a report from the radio room that there is an inferno within Barnabas area. This is the place where we are now. And officers drawn from the three services, that is the KPS, APS, and DCI of the National Police Service, together with the senior officers from the Nakuru County Government, led by the governor, the CEC, Mr. Kuria of Trade, and the CEC Osolo, proceeded to the scene. And on arrival, there are some three tasks which we were to undertake. The first task was to ensure that the crowd has been managed. We control the crowd. The second was to divert the flow of motor vehicles from the main road by diverting them to the feeder roads. And the third one was to ensure that criminals have no business here. After that, the fire extinguishers, and especially from the Nakuru County government, together with the Kenya Pipeline and even the Kenya Army, responded, and they were able to put the fire off. Let me take this opportunity first to thank the three fire brigades, the disaster and rescue team from the Nakuru County, together with the Kenya Pipeline, and even from the Kenya Army, and together with the members of the public for heeding to our cause of staying at bay from the scene. Four vehicles, and especially four tankers, have been burnt to ashes, one FH Mitsubishi, and one lorry. We had no fatalities other than two casualties, which were sighted landing while at a blaze of fire. For now, it is too early to give the cause of the fire, but let's give the investigators an opportunity so that they can really establish the real cause of the fire.
Is there a possibility that siphoning could have triggered the fire?
It is too early to say so, but let us be led with facts. Let us be led with facts. Mine is just to urge the members of the public, whenever there is such a disaster, they should always be very careful not to approach the scenes of such disasters, because sometimes they are very disastrous and they usually cause death. Otherwise, the quick response has really assisted, and that's the reason why we have no fatality, and other than the two casualties who have not yet reported at the station, but on due time, I'm sure they will come to the station and we'll give you the full report on this.
Thank you.
Naitwa James Ngotho. Vile tungeomba ndio hata ni bahati kubwa sana. Hii malori ya mafuta iegezagwe, itafutiwe parking badala ya kuegeza kando kando ya barabara. Juu ni hatari sana. Itafutiwe parking yake mahali zote zitakuwa zinaishi. Ni bahati ya Mungu, upepo ilikuwa naangalia pande hii. Ingeangalia pande hii ingemaliza.
Moto mpaka imevuka lami.
Si unaona sasa kwa lami ndio ilikuwa naenda sana. Sasa hivyo ndio tungeomba malori ya mafuta itafutiwe parking yake.